Kwa nini unisikilize wewe? Najua unataka kunisikiliza kwa sababu si unataka kuniua. Niue basi, niue. Hivyo shida yako ni nini hasa? Ni mali au ndio unataka kumtetea wewe Kasuku? Nisikilize nikwambie. Sasa hivi umeniona mimi ni mjinga sana humu ndani. Sina akili. Yaani chochote ninachokifanya mimi ni mpumbavu tu. Sina thamani yoyote humu ndani, si ndio?
Haiko hivyo mke wangu. Ngoja niende kazini. Nikirudi nitakuja tuongee.
Huna lolote. Uongee na nani? Mimi tena. Wewe si unataka kuniua? Niue. Niue mimi hapa. Niue nipo mbele ya macho yako. Yaani nifanye chochote unachojisikia. Nipoteze kabisa mimi hapa. Yaani wewe hata kama ukinifanya kitu gani, nifanye chochote unachojisikia. Si hutaki kuniona mbele ya macho yako. Hutaki kunisikia sauti yangu. Hutaki kusikia hata harufu yangu. Niue! Ndio. Bado kwa nini hutaki kunisikiliza? Kwa nini mbona mimi hivi unanidharau mjinga? Yaani mimi kama ndazimu kwa kama ndazimu. Chochote nitakachokifanya sisikilizwi mimi. Brown, mimi nikufanyia nini? Yaani mimi nadharaulika sasa hivi nimekuwa kama mjinga.
Mom, tatizo nini? Mbona makelele, unalia? Shida nini labda?
Wedon, baba yako kunifanyia mimi hivi. Hivi anaponifanyia baba yako, nimemkosea nini?
Kafanyaje?
Inaniuma sana. Inauma, yani inauma sana moyoni. Baba yako nimemkuta mimi hata kuvaa hajui. Baba yako hata kuoga hajui. Yaani mimi ndio nimemfundisha kuoga. Mpaka unamuona saizi hata kila kirangi kinaonekana kwa sababu yangu mimi. Lakini leo ananidharau, leo ananifanya mimi mjinga. Yaani naona kama mimi sina akili. Inaniuma.
Mom, kama ukishindwa kuniambia mimi, ni nani mwingine utamwambia? Mimi ni mwanao. Hebu niweke wazi. Kafanya nini dadi?
Sawa. Sawa mwanangu. Wakati naumwa babako alienda kwa mganga akapewa dawa yangu aje anipe mradi ninywe nipone. Lakini mwisho wa siku akanibadilishia ile dawa, akanipa dawa ambayo ina sumu. Yaani mimi nife. Wewe ni mimi nife. Nife kabisa, nikuache mwanangu bado mdogo.
Aha. Sasa nimeelewa. Kumbe ndio maana dadi alikuwa anakataa kabisa nisikupeleke hospitali kipindi unaumwa.
Alikataa unipeleke hospitali?
Dad, kwa nini unataka kumuua mama yangu?
Wewe Doni, kivipi nitaka kumuua mamako? Mbona sielewi?
Kumbe ndio maana ulikataa tusimpeleke hospitali, sio? Ukaamua kuchukua mwili wake kisirisiri na kuupeleka kwenda kutimiza dhambi zako, si ndio?
Wewe Doni, ningetaka kumuua mama yako angerudi nyumbani. Nimempeleka kwa mganga akamtibie kulingana na tatizo lake. Asingepona hospitali.
Ni kwa nini ulibadilishia dawa? Ulimrudisha hapa mama ni kwa sababu nilikupigia sana kelele. Umrudisha mama yangu. Nilitaka kujua mama yangu yuko wapi. Lakini kama isingekuwa hivyo, wala usingemrudisha. Sasa mzee, labda nikuweke wazi. Ikitokea kwa njama unazozifanya ikapelekea mama yangu kufa, basi mimi na wewe tutakula sahani moja.
Kama ningetaka kumuua, nisingempambania uhai wake.
Hebu acha uongo. Umemrudisha hapa mama ni kwa sababu nilimdai mama yangu. Sikujua wapi alipo.
Wedon, mimi ni baba yako. Kwanza kuwa na heshima. Niachie.
Naomba usicheze na maisha ya mama yangu. Na kuanzia leo hii mimi sio mwanao.
Na kamwe sitakuja kuita baba yangu.
Umemwambia nini Wydon? Kwamba mimi nimekubadilishia dawa nataka
We, kelele wewe. Niangalie vizuri. Tena niangalie mara mbili mbili. Wewe umeanzisha ligi la uhai eh? Sasa unavyotaka na mimi nataka. Ulivyokuja ndo nilivyokupokea. Sasa ngoja inyeshe tuone panapovuja.
Lecho! Lecho! Lecho!
Samahani sana kakaangu. Sijakusudia kumwagia maji. Ni kwa bahati mbaya.
Ni wewe tena? Kumbe unakaa hapa?
Ndiyo. Lakini samahani.
Wala usijali kuhusiana na mimi kunimwagia maji. Naona kama ni bahati kukutana na wewe. Nimekutafuta sana. Kumbe unakaa hapa. Siku zile uliniambia una haraka, ukunipatia namba yako. Vipi kuhusu leo? Unaweza kunipatia namba yako?
Kakaangu, kwanza samahani. Mimi namba yangu siwezi kutoa. Na isitoshe,